Hivi sasa niko na kijana chipkizi, mojawapo wa youth hapa nchini Kenya. Nikimwona sidhani hata kama 30 amefika ukijana. Atakuwa akituambia ni kama miaka mingapi, lakini juzi katika Bukhungu tu aliongea na vile vile pia katika swala pia la BBI pia alikuwa anajitokelezea. Ni kijana kutoka upande pia wa magharibi mwa Kenya pale, na anaitwa Alex Matere. Alex Matere, kwa wale ambao wanamkumbuka Alex Matere ni youth leader and political analyst, yuko katika studio zetu za Radio Maisha kwa mpigo tena zaidi, tukizungumza mambo na siasa, manake vile nilikwambia hapo awali, siasa imeanza. Siasa imeanza na siasa itakuwa ikiendelea mpaka Agasti, wakati tapata kujua je, ni nani ambaye atamrithi Rais Uhuru Kenyatta, ni nani ambaye maybe atamrithi Wycliffe Oparanya upande wa Kakamega, ni nani ambaye atamrithi Joho upande wa Mombasa, ni nani ambaye atamrithi Amason Kingi upande wa Kilifi na wengineo ambao ni magavana kwa hivi sasa watakuwa wakimaliza term zao mbili kwa mpigo tena zaidi. Alex Matere, karibu sana.
Asante sana Mwashumbe.
Uko salama?
Niko salama. Kwanza kabisa wacha nikutakie mwaka mpya wenye heri na mafanikio na baraka nyingi.
Ndio? Ndio? Hata pia mi happy new year my brother.
Happy New Year to you, brother.
Huu mwaka unaona umeanza namna gani?
Mwaka umeanza kwa mbio, tulifungia pale Bukhungu alafu tena tumeanzia pale pale Kakamega Lugari.
Mlifungia Bukhungu na naona pia jana pia mmekuwa Lugari.
Jana pia tumekuwa pale Lugari.
Hii Kakamega nini? What's happening in Kakamega?
Kwanza
Imekuwa busy. It's so busy.
kabisa, Mwashumbe, kabla sijaanza, unajua ilivyo mila na desturi ya Mluya, wakati tunaona microphone na tukio kwa radio lazima tume salamu.
Ndio? Okay.
Hasa mimi naomba tu dakika moja nitume salamu kwa Daisy Nyongesa, senator akiwa pale Kakamega, kijana chipukizi Papa Denis akiwa pale Trans Nzoia, kuna vijana kama Riziki Dansan wakikuwa pale Busia, na kuna kijana anaitwa Joash Muricho akiwa hapa Nairobi.
Ehe. Okay.
Hao ndio baadhi ya ngome za jamii ya Mulembe ambao wanaendelea kutembeza ile gurudumu la Azimio la Umoja katika jamii yetu ya Mulembe.
Sio kitchen cabinet yako, manake nasikia pia Matere.
Sio kitchen cabinet, hao ni vijana ambao wako na upeo, wako na tajriba na wanaweza jisimamia na kusema msimamo wao wakiwa vijana.
Is this your kitchen cabinet? Okay, manake nasikia pia watu wote pia unataka kuwa mheshimiwa, tutazungumza baadaye pale vile.
Ndio. Sawa sawa.
Ama vipi? Tuanzie Kakamega. Kakamega imekuwa busy. Tuanzie tuseme magharibi ya Sahel.
Yes.
It is so busy by the way, imeanza na kukimbia. Mbona kuko busy hivi?
Kwanza kabisa kulikuwa na ule mkutano ambao tulikuwa nao pale Bukhungu.
Ndio.
Na jamii ya Mulembe ikiwa ni jamii ambayo labda iko na wapigaji kura zaidi ya milioni 3.5.
3.5 million votes.
3.5 million votes. Ilisema ya kwamba ni muhimu wakuwe na convention, waketi chini wazee, vijana, akina mama, ili wapate kuwa na mstakabali wa mwaka unapoanza wa 2022. Kwa sababu ukiangalia jamii ya Mulembe ni ile imekuwa katika opposition kwa miaka mingi. Na mara hii viongozi wote wa Mulembe wamesema ya kwamba lazima wajikaze kidete kuhakikisha ya kwamba wako katika serikali. Na ndio maana huo mkutano ukaitwa. Kitu cha pili ambacho kilifanya huo mkutano uitwe ni kwa sababu ukiangalia kule Western Kenya kumekuwa na hali ya sitofahamu. Ukiangalia viongozi wetu ambao tulikuwa tunawategemea pale nyuma, Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula, ni kama walikuwa wanatupatia mixed signals. Haikukuwa inaeleweka ni wapi ambao wanataka kupeleka jamii. Na jamii ikasema ya kwamba hakuna shortage of leadership in Western Kenya.
Ndio.
Na ni muhimu pia jamii ikakuja pamoja na kusema ya kwamba kusonga mbele ni muhimu hawa wakuwe na mstakabali moja ambao watu wote kutoka eneo la magharibi wanaweza kukua ndani ya serikali ya 2022 chini ya Azimio la Umoja.
Lakini imekuweko tu jamii ya Mlembe imekuwa katika serikali. Wako viongozi wengi tu wamekuwa katika serikali na wako mpaka hivi sasa.
Kama nani? Kama nani?
Ushaona?
Ukiangalia kwa cabinet ambayo iko sasa, ni mmoja tu ambaye anatoka katika jamii ya Mulembe, na jamii ya Mulembe imesoma na ikasema ya kwamba, na huo ukiangalia hata yule mmoja ambaye ni waziri Eugene Wamalwa, ni kwa sababu ya magnanimity ama ni kwa sababu ya ile roho safi ya rais wetu Uhuru Kenyatta ndiye alimpatia hiyo nafasi, kwa sababu ukiangalia vile jamii ya Mulembe ilipiga, wengi wao walipata kumpigia Raila Amolo Odinga.
Ushaona? Ndio. Okay.
So kwa yeye kupata ile nafasi kuwakilisha jamii na kuwakilisha pia Wakenya ni kwa sababu ya upendo na ukarimu wa Rais Uhuru Kenyatta ambao wako nao kwa jamii ya Mulembe, ndio kapata kupatiana ile nafasi.
Kwa hivyo hivi sasa mtaki. Kwa hivyo tuseme ni favor mlipatiwa hiyo.
Hiyo ilikuwa favor, lakini mara hii inatakikana ya kwamba jamii imesema ya kwamba inataka ikikuwa na stake kuanzia mambo ya campaigns, kuanzia mambo ya kupiga kura, jamii inataka ikuwe na stake katika ile serikali ambayo inaundwa 2022.
Ndio. So kwa sababu hamtaki favor, mnataka kuifanya namna gani? Yaani ni kitu gani kipi ambacho mnakifanya nyinyi kama jamii ya Mlembe?
Ukiangalia kwanza Mwashumbe, Vile nilikuwa nimeanza hapo awali ni ya kwamba kumekuwa na confusion kule kwetu.
Ndio.
Ukiangalia mwaka wa 1997 tulikuwa na Wamalwa Kijana ambapo alikuwa anawania urais. Lakini wakati huo pia kulikuwa na Mwai Kibaki, kulikuwa na rais mstaafu marehemu Moi, kulikuwa na wengine wengi, Raila Amolo Odinga akiwemo. Lakini jamii ya Mulembe bado kuna wachache ambao walipigia Raila Amolo Odinga kura na wengi wakapigia Wamalwa Kijana. Ukiangalia 2002 jamii ya Mulembe ilisimama kidete na sisi wote 99% tukapigia Mwai Kibaki kura.
Okay.
Ikakuja 2007 jamii ya Mulembe ikasimama kidete ikampatia Raila Amolo Odinga kura. 2013 tukafanya vile vile, 2017 tukafanya vile vile.
Ndio.
Na sasa kumekuwa na zile swali kwa sababu viongozi wetu ambao wamekuwa pale wameanza kuleta ile hali ya sitofahamu. Wengi wanasema, wengine labda wanataka kwenda Sugoi, wengine bado hawajaamua ya kwamba uamuzi kama wanataka kusimama seneta ama wanataka kusimama urais, haijulikani wako wapi. Na ndio maana huo mstakabali wa Bukhungu ulikuwa muhimu sana.
Okay.
Na vijana wa Mulembe mimi wakanituma wakaniambia nikuje hapa na niseme hivi ya kwamba ukiangalia siasa zetu vile zimekuwa, sisi tangu enzi za baba yetu na babu zetu tumejua ya kwamba sisi we are what we call social democrats. Na social democracy in Kenya imekuwa ikiongozwa na si mwingine bali ni Raila Amolo Odinga. Na yeye ndio tumemjua kama baba wa jamii ya Mulembe. Lakini ukiangalia zile shida ambazo tumekuwa nazo kwa miaka mbili tangu ama tatu tangu handshake itokee, kumekuwa na ile hali ya sitofahamu. Na vijana wanasema ya kwamba ukiangalia wakati huo kuna ile confusion ilikuja. Unaona Musalia Mudavadi ameanza kutembea na William Ruto. Anakuja kutuambia kwamba William Ruto ndio baba sasa saizi sasa Raila Amolo Odinga sio baba.
Is it clear kwamba yuko pale ama tu ni tetesi tu?
Yuko pale kama naibu wa rais, lakini yeye sio baba yetu.
No, is it clear?
Wewe kama ni wewe labda uko kwenyu.
Umesema kwamba Musalia anaanza kutembea na William.
Wewe una
Is it clear ama ni tetesi tu? Is it clear kwamba Musalia tayari
foot soldier wake sisi tukiwa Bukhungu, foot soldier wake alikuwa na William Ruto pale Mumias Complex.
ndio? Huyo ni nani huyo?
Malala, Senator Malala kijana mwenzangu alikuwa na host deputy president pale Mumias Complex. Na ilikuwa ishara mbaya sana kwa watu wa magharibi, kwa sababu ilikuwa imesemekana wazi kwamba mkutano utakuwa mmoja tu peke yake na mkutano utakuwa Bukhungu. Mikutano yote ingine haikuentekana ikue. In fact, naibu wa rais alikwenda huko kwa sababu kulikuwa tu na soccer tournament, na mimi nilienda kwa press na nikasema ya kwamba hiyo ni kama bouncing castle.
Maybe
Unajua wakati kuna kuanga na sherehe, kuna kuanga na ile main party ambapo wazee, akina mama na watu serious wanakaa na kujadili mambo yao, lakini pia kando, kwa sababu wataki kusumbuliwa na watoto, wanaweka bouncing castle huko ambapo kuna wale ambao wanapenda mzao wanaweza kwenda kujientertain na kucheza kule.
lakini Alex, it is so clear kwamba Malala hayuko na Raila. Malala hayuko katika Azimio. Malala yuko ANC. Musalia Mudavadi pia yuko ANC. What is the problem wakati Malala anapoamua kwenda katika njia yake tofauti? What is the problem with that?
Mwashumbe, shida ni hii.
Shida ni gani?
Shida ni rahisi sana. Wewe kama kijana na sisi kama vijana wa kutoka eneo la magharibi, tumekuwa tunajua ya kwamba mustakabali wetu ni baba na baba ni mmoja. Jogoo ambaye yuko eneo la magharibi ni mmoja na ni Raila Amolo Odinga.
Ndio.
Alafu inafikia wakati sisi tunaona Musalia Mudavadi kama mama yetu, yeye anaonekana anatembea na mtu mwingine, anakuja na mtu ambaye labda ni mfupi.
Kama mama ama baba?
Ukiangalia yeye ni mama, yeye ni mama, baba ni mmoja, baba ni mmoja.
What do you mean?
Jogoo hawezi kuwa wawili katika boma. Jogoo ni mmoja tu na ni Raila Amolo Odinga.
No, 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 no. You can't say that.
Kwa hiyo ukiangalia yeye sasa, yeye anakuja na mtu mwingine ambaye bado kimo chake ni kidogo kidogo, masikio yake ni kubwa.
You can't say that, Alex.
Ule jamaa akiongea ako na makasiriko, akiongea pia ako na hasira mingi, cha kuharibu sana. Ule jamaa anasukuma wheelbarrow. Alafu yeye anatuambia sasa sisi tusahau yule baba ambaye amekuwa akisaidia ndugu zetu, amesaidia dada zetu, amesaidia jamii kwa ujumla. Anasema ya kwamba tubadilishe sasa, si yule baba wetu ambaye tulikuwa tunamjua Raila Amolo Odinga, tuanze kufuata huyu mzee ambaye anaendesha wheelbarrow, akuwe baba wa jamii yetu ya Mulembe.
Unajua
Na hiyo ndio shida ambazo tuko nazo. Na wewe kama kijana, hata vijana wetu wanasema kule, wakienda kuuliza wazee wa mitaa, huyu ambaye ameletwa na tunaambiwa ya kwamba tunatakikana sisi tulikuwa tunamuita baba, yeye mwenyewe ukianza kuuliza wazee wa mitaa wanakuambia yule jamaa pia anakuanga na wizi mwingi.
vile
Sasa sisi kama vijana tumesema tawe, haiwezekani. Sisi tunajua baba ni mmoja, tunajua jogoo ni mmoja na ni Raila Amolo Odinga.
nyinyi vijana ambao mna support Azimio, nyinyi vijana ambao mna support Raila Odinga, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kuna watu ambao hamsupport Azimio. Kuna watu ambao maybe wako na matakwa mengineyo. Do you believe that kwamba kuna watu pia maybe hawako na nyinyi upande wa Western Kenya, ama unaamini kwamba Western Kenya yote ni Azimio?
Unajua demokrasia ukiangalia kwanza kwa second liberation of this country, Jamii ya Mulembe ili play a very critical role.
Ndio.
Wakati huo ndio tulikuwa na viongozi kama Masinde Muliro walikuwa pale, kina Martin Shikuku walikuwa pale na wengine wengi ambao walikuwa pale. Na jamii ya Mulembe ikasema ya kwamba kama hao wamekuwa kwa upinzani kwa miaka mingi, wamekuwa wakipigania second liberation of this country, it's high time lazima hao wapate nafasi. Na hiyo ndio nafasi ambayo sisi kama viongozi lazima tukuje kule nyumbani na tukumbushe watu wetu ya kwamba kama sisi tumekuwa kwa opposition hiyo miaka mingi, tumepigania hii serikali kwa muda sasa, inatakikana 2022 serikali inapoundwa, sisi pia tukue pale ndani katikati ya serikali, haitakikani tukue nje. Ndio nakubaliana na wewe, ni demokrasia, na demokrasia inasema ya kwamba kila mtu ana ule uhuru wa kukuwa na uamuzi kulingana na matakwa yake na kulingana na mawazo yake na kulingana na akili yake.
So mbona kuna kuwa na issue wakati wengine wanasupport mtu mwingine?
Ndio maana lazima sisi kama viongozi tuna yale majukumu ya kwenda na kukumbusha wafuasi wetu na kukumbusha jamii yetu ya kwamba hii ndio mstakabali ambao jamii imekuwa nao na hiyo ndio direction ambayo jamii inatakikana ikuwe inafuata kusonga mbele.
Okay. Maybe kwa hivi sasa kuna mtu anakusikiliza kutoka upande wa magharibi mwa Kenya pale vile. Anajiuliza, okay, Alex Matere ni kijana kama sisi, na sisi kama vijana kutoka upande wa magharibi mwa Kenya tumekuwa na shida mbalimbali. Do you think kwamba Azimio ndo the only way kusota matatizo ya vijana kutoka upande wa magharibi? Na kama ndo the only way, kivipi wakiwa nakusikiliza kwa hivi sasa?
Nikikurudisha nyuma Mwashumbe, kabla mambo ya Azimio ikuje, unajua mimi pia ndio nilikuwa kiongozi wa vijana kwa mambo ya BBI. Na sasa mimi ndio kiongozi wa vijana kwa mambo ya Azimio. I'm the national youth leader for Azimio la Umoja. Na mimi pia ndio convener wa Mulembe Youth Movement.
What's the deal for the youth?
Ukiangalia mambo ya vijana wengi, kwa sababu nikidhani unajua ile asilimia ya vijana katika Kenya nzima ni zaidi ya 75%. Na ukiangalia Western Kenya, sisi ndio tuko na vijana wengi sana katika jamhuri yote hii ya Kenya, kwa sababu unajua birth rate yetu is the highest across all other regions in this country. Na zile shida ambazo vijana wako nazo kule Western Kenya ndio shida ambazo vijana wako nazo kule Pwani, ni zile shida ambazo vijana bado wako nazo Rift Valley. Eneo Kenya nzima bado ni zile zile shida. Kuna mambo ya elimu, kuna mambo ya ukosefu kazi hakuna kwa vijana, kuna mambo ya biashara na agriculture bado imerudi chini, kuna mambo ya representation, vijana wanaona kwamba hakuna uongozi mwafaka ambao unajali zile shida ambazo wako nazo. Na ukiangalia ile ambayo 10 point plan ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuja nayo chini ya Azimio, hiyo ndio inaenda kuaddress issues ambazo zimekuwa zikiaffect mambo ya kazi, mambo ya elimu, mambo ya afya na zile shida zote ambazo vijana wamekuwa nazo. Kukukumbusha tu, wakati tulipokuwa pale Bukhungu, nikidhani wewe kama unafuatilia mambo ya eneo la magharibi, unajua ya kwamba mambo ya Mumias Sugar imekuwa shida kubwa sana kutokana ambayo ina affect watu kiuchumi kutoka eneo la magharibi. Na kama sisi tunaweza fix Mumias Sugar alone, because it's the only working industry in that particular region. If Mumias Sugar can be fixed, ile mambo ya madeni ilipwe, wakulima waanze kupanda miwa yao wakipeleka katika kampuni, sukari ikitoka wakuwa wanapata zile pesa. Mambo ya karo itakuwa imesuluhishwa, mambo ya standards of living itakuwa imesuluhishwa, mambo ya health itakuwa imesuluhishwa. Na uliona wakati tulipokuwa pale Bukhungu, Raila Amolo Odinga alikuja na paka pale wale investors na akashika wale investors na aka hand over kwa Governor Oparanya, na imesemekana ya kwamba wale investors wamepewa 6 months. After hiyo 6 months tunataka kusikia wakulima wetu ambao wengine hata wengi ni vijana wakikuja wakisema ya kwamba miwa yao imekatwa, imepelekwa katika Mumias, imeanza kusiagwa. Sisi tunataka tukiwa pale Nairobi ama ukikuwa katika town yoyote Kenya nzima, ukikwenda katika pale supermarket ama ukienda katika duka, unapata bado sukari ya Mumias iko pale. Na hiyo itapata kuhakikisha ya kwamba uchumi wa watu wa Western Kenya umepata kurudi na wamekuwa na pesa katika mifuko zao.
So in 6 months, kwa sababu uko katika inner circle ya Azimio na kadhalika. So mbele ya Wakenya ambao kwa hivi sasa wanatusikiliza na watu wa magharibi ambao kwa hivi sasa wanatusikiliza, so you want to promise us kwamba ni it is a done deal kwa after 6 months from now Mumias will be up and running?
It is a done deal.
Ama ni PR? Is it a PR ama a done deal?
No, it is a done deal. Hata tunataka kumshukuru sana rais wetu Uhuru Kenyatta kuhakikisha ya kwamba zile pesa ambazo labda Mumias ilikuwa imeown na Nzoia ilikuwa imeown, walikuwa wamepata kupata kitita zaidi ya bilioni 1 ambayo ilienda katika zile kampuni za kusaga sukari kutoka eneo letu la Western Region. Na mambo ya Mumias nikidhani nimesema kwa hali ya wazi sana ya kwamba in 6 months kampuni itakuwa imerudi, na hata wale ambao wako kule kwa ground kule Mumias wanajua ya kwamba zile shamba ama ile ambayo tunaita nucleus, ambao sisi ambao tunapanda miwa kule, ishaanza kulimwa.
Tunangojea tu mvua itakapokuja mwezi wa 4 ama mwezi wa 3, basi miwa ipandwe.
So in 6 months time nikuite hapa hivi nikwambie mbona Mumias haijaanza kazi ama mbona Mumias imeanza kazi?
6 months time tukue hapa tuweke date, tutakuja hapa kujustify na nitakuja na picha na nitakuja na stakeholders wote kutoka kule Mumias na wapate kukua hapa na kusadiki ya kwamba Mumias imeanza kufanya kazi, miwa yao inachukuliwa na inasagwa.
Alex, naona pia upande wenu pia Azimio pia mmejaribu sana kumtongoza Musalia Mudavadi na vile vile pia Wetangula pia kuunga mkono. Lakini it's like maybe hataki story zenu. Why do you think kwamba Musalia Mudavadi kufikia hivi sasa hajavuka jamani? Ni kwa nini? Kwani haoni Musalia Mudavadi haoni kwamba kulingana na vile wanavyosema kwamba Azimio ni kitu kizuri, Azimio ni kitu kitaleta maendeleo Western?
Musalia Mudavadi,
Yeye haoni hivyo. Why is not crossing over?
nikidhani mambo ya Musalia Mudavadi sitaki kuongea sana kwa sababu mimi ni kijana.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi kura yangu ya kwanza niliipiga mwaka wa 2007. Na wakati nilipiga mwaka wa 2007, Mwashumbe, kama unajua siasa vizuri, wakati huo ndio tulikuwa na mambo ya Pentagon. Na Pentagon ukiangalia mkoa wa Magharibi ulikuwa unawakilishwa na Musalia Mudavadi.
Ndio.
Sasa mimi nikipiga kura yangu mara ya kwanza 207, mtu ambaye alinipeleka kwa Raila sio mwingine bali ni Musalia Mudavadi. 2013 paka yeye bado akachukua Waluhya akawapeleka katika mambo ya Raila. 2017 akafanya vile vile. Sasa tunamuuliza 2022 ni nini imebadilika na Raila Amolo Odinga kama 2007 uliamini ya kwamba yeye ndio kiongozi bora ambaye anaweza chukua hii nchi kutoka mahali ilipo paka pale ambapo tunataka iende. 2013 akafanya vile, 2017 akafanya vile. Sisi tunaangalia kwamba labda ni ufarisayo, labda ni ubinafsi ama ni hali tu ya kuwa mchoyo ambaye labda anataka uongozi kuje kwake.
Maybe ameona amekuwa.
Kitu cha pili pia ukiangalia wale ambao wanamzunguka, na uliona tukiwa pale Bukhungu pia Ayub Savula akasimama akasema ya kwamba yeye amekuwa na Musalia Mudavadi, amekuwa ndani ya Oka na ameona ya kwamba Oka haitapeleka jamii ya Mulembe mahali popote, na akasema ile upuzi ya Oka yeye ametoka, ametoka, ametoka na hataki tena kuhusishwa na mambo ya Oka, na hasa yeye amekuja na amejoin mambo ya Azimio la Umoja. Na wale ambao wanazidi kumpotosha Musalia Mudavadi si wengine bali ukiangalia wale ambao wanatumika labda ambao ni agents wa kutoka Sugoi, kama ndugu yangu Senator Cleophas Malala. Wewe uliona weekendi wanasema ya kwamba sometimes ukiona umbwa anabweka sana ujue mwenyewe mwenye ule umbwa ako karibu. Umbwa amekuwa akibweka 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 kila wakati, sisi kujiuliza mwenye umbwa ni nani. Lakini ilipofika siku ya Ijumaa uliona mwenye umbwa mwenyewe alijitokea pale Mumias Complex na akasema yule umbwa ambaye amekuwa akibweka ni umbwa wangu na mimi ndio nimekuwa nikimtuma. Na wale ambao ndio wanatumika kuleta confusion kwa Musalia Mudavadi, kumdanganya ya kwamba yeye labda atachukua njia yake kibinafsi ama yeye pia bado ataelekea kule Sugoi ndiye apeleke jamii ya Mulembe huko. Na watu wa Mulembe wamechanuka, watu wa Mulembe wako na upeo, wako na tajriba na wamesema ya kwamba hawa waendi mahali pengine, watabaki na Raila Amolo Odinga.
Alex, you're talking, it's like it's bad Malala kufanya kazi na William Ruto. It is bad maybe Musalia Mudavadi kuungana na William Ruto. Kwani is it bad kwa wao wawili kufanya kazi na William Ruto? Is it bad?
Kwa sababu sisi kama vijana, na nilisema nikikuwa pale Bomas ya kwamba the inventions of the 16th century cannot be used to solve the challenges of 21st century.
Ndio.
Vijana wa Magharibi wamesoma na vijana wa Kenya nzima wamesoma. Vijana wa Magharibi na Kenya nzima kwa ujumla ni watu ambao wako na upeo, ni wale ambao wako na taswira, wanataka kuchukua maisha yao kutoka mahali ipo sasa kusonga mbele. Wanataka ajira, wanataka elimu, wanataka afya njema, wanataka kuwa na maisha mazuri. Lakini kama wewe utakuja kutembea na wheelbarrow kusema ya kwamba hiyo ndio solutions ya shida zote ambao vijana wako nao, tunaona ya kwamba unataka kunadi maisha ya vijana, na sisi kama vijana hatuwezi kusimama pale na kukubali. Na ndio maana sisi kama vijana wa mkoa wa Magharibi tunatengana kabisa na Senator Cleophas Malala na tunamwambia ya kwamba yeye ni kijana mwenzetu. Kama ni mambo ya tumbo basi yeye kule Sugoi, lakini wakati inafika kuamua mambo ya mstakabali wa jamii na mambo ambayo jamii itaenda kupiga kura yake ikifikia mwaka wa 2022, hatuendi mahali pengine, tunaenda na Raila Amolo Odinga.
Waliovuka juzi Bukhungu kutoka katika vyama vingine na kuingia katika ODM upande wa Bukhungu pale vile like 11 MCAs kina Savula na kadhalika, hivyo ndio ground inavyosema, ama pia ni masuala pia ya tumbo jamani? Is the ground like that kwamba wanavuka kwa sababu ground imeambia kwamba imeshift? Hivyo ndio ground iko ama ni PR na masuala mengine pia ya tumbo vile unavyosema?
Mambo ya ground inajulikana. Kwa sasa hata ukikwenda kule mkoa wa Magharibi, uende ulize ni nani ambaye atakuwa rais mwaka wa 2022, niko sure zaidi ya 70% watakwambia ni Raila Amolo Odinga.
Ndio.
Na bado kazi, kwa sababu William Ruto akikuwa na wale mafarisayo wenzake walikuwa wamepata kutembea kule, wamedanganya watu wetu, wamepata kuwapatia mikate, wamewapatia samaki, wamewapatia ugali, wamewapatia kila kitu ili wapate kudanganywa. Lakini wamepata kuerevuka na wamefungua macho yao na wanajua ya kwamba ukombozi wa Mluya hautatoka mahali pengine bali utaletwa na Raila Amolo Odinga. Na ukiangalia huo ndio mchakato ambao unaendelea kule kwa ground. Wanajua kwanza ya kwamba farasi ni wawili. Farasi ni William Ruto na farasi ni Raila Amolo Odinga.
Hapana bana, kuna farasi wengineo bana.
Wale ni punda, usiconfuse farasi na punda. Labda kuna giza uone punda ufikiria kwamba yeye ni farasi, lakini farasi ni wawili.
Kuna wengine pia wanataka pia urais bana.
Hata watu wetu kule nyumbani wanajua ya kwamba farasi ni William Ruto na farasi ni Raila Amolo Odinga. Na watu wetu wanataka kuhakikisha ya kwamba wako kwa serikali, na wanataka kujua kwamba wakikuwa kwa serikali, wanataka kujua ya kwamba yule mtu ambaye hao wanamdhamini, yule mtu ambaye pia yeye anawadhamini, na yule mtu ambaye anaweza simamia zile shida ambazo watu wa Western wamekuwa nazo, ni yule ambaye wanaenda kumpigia kura. Na hiyo ndio mambo ambayo yako kule kwa ground. Na ukiangalia mambo, watu wanaanza kushift sasa. Savula umeona ya kwamba ameanza kufungua macho, ameacha mambo ya Oka na amesema ya kwamba labda Oka, labda kuna wale ambao wanataka kunadi jamii kuipeleka Oka alafu itoke Oka iende mambo ya Sugoi, na wamekataa. Ukiangalia mstakabali pia ma MCAs across all the 6 counties, Nairobi hapa, ukiangalia Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Kakamega, Busia, wengi wameanza kucross over. Hata wale ambao walikuwa kwa chama cha ANC wameanza kucross over na kusema ya kwamba hata kama watajiunga na chama cha ODM bado hao watakuwa chini ya Azimio la Umoja. Na nataka kukuhakikisha ya kwamba kwa miezi miwili ambayo inakuja, Azimio la Umoja itatoka katika ile 70% ambayo tuko naye sasa zaidi ya 90% kwa miezi miwili.
Alex, kuna hii narrative watu wanasema kwamba maybe watu wanavuka kwenda katika Azimio ama watu wanamuunga mkono wale watu ambao wanakuja katika upande wa Raila Amolo Odinga ni kwa sababu maybe after 5 years kutakuwa na fighting chances pale vile. Maybe huenda Raila Amolo Odinga akasema kwamba 5 years zangu zimeisha, wacha mtu mwingine achukue. Maybe watu wanaona kwamba at that time kutakuwa na fighting chances, yani kutakuwa na opportunities mingi pale upande ule, maybe vis-a-vis upande huu maybe wa UDA ambapo maybe William Ruto akiingia definitely 10 years. Hii narrative unaona namna gani? Is it true kwamba
Hicho ni jambo la maana sana. Na ukiangalia kwa siasa yetu na haswa kwa wale viongozi ambao tuko nao kutoka eneo la magharibi, sisi ndio labda jamii ambayo tumekuwa tukimsupport Raila Amolo Odinga sana. Kama kumekuwa na stronghold ambayo Raila Amolo Odinga amekuwa nayo nje ya eneo la Nyanza, basi ya pili imekuwa Western, alafu tukifuatwa na Coast, tukikuja Northeastern, tukikuja hapa Nairobi. Na ukiangalia Raila Amolo Odinga kwa miaka yake ambayo amekuwa kwa siasa zaidi ya miaka 30, amekuwa akipigania ya kwamba kukuwe na usawa, kukuwe na patriotism, kukuwe na maendeleo katika eneo zote za Kenya nzima. Na ukiangalia yeye ametokea na kusema ya kwamba, hajasema katika hali ya kirasmi, lakini ukiangalia vile anatembea na ukiangalia wale wafuasi ambao wako karibu naye, mimi nikiwemo mmoja wao, tunasema ya kwamba Kenya 2022 tunaenda kukuwa na ile Mandela moment, ya kwamba Raila Amolo Odinga presidency yake ni ile ambayo tunaita transitional moment. Yeye atashika miaka 5, anyoroshe Kenya, arudishe uchumi, ahakikishe ya kwamba kuna siasa nzuri, ahakikishe ya kwamba Wakenya wako pamoja, alafu wapate kutoka.
So it's a done deal. Hivyo ndio iko.
Na sisi tunajua ya kwamba yeye ni mkarimu, ana mean whatever he says. Ni mtu ambaye anaweza simama na yale ambayo yametoka katika kinywa chake. Lakini ukiangalia upande mwingine, kuna zile siasa za Wafarisayo, kuna zile siasa za ukora, kuna zile siasa za kunadi maisha ya Wakenya. Kuna yule ambaye anasimama anasema ya kwamba yeye anataka urais na hataki pia hata kukuwa na partners na hataki kuwa na coalition ya mtu yoyote. Yule akisimama tunamwangalia na ile makasiriko yake na hasira zote ambazo anazungumza nazo, na tukiangalia bado miaka yake kidogo iko chini, labda atachapa 10 ndiye akuwa amefika miaka labda 65. Kama akifika 65, wewe uko sure namna gani ya kwamba yeye hataenda kubadilisha katiba aseme anataka tena miaka zingine 10? Na zile, hiyo ndio swali ambayo Musalia Mudavadi anatakikana ajiulize. Hiyo ndio swali ambayo Kalonzo Musyoka anatakikana ajiulize. Hiyo ndio swali Gideon Moi, Masika Wetangula ambao wako bado hawajaamua ni wapi wanataka kwenda. Yale ndio maswali ambayo hao wanatakana waketi chini na wajiulize ya kwamba kama hao watakwenda upande ule na kuhakikisha kwamba wamemsupport, hao wako sure ya kwamba huyu jamaa ataserve miaka 10 ama ataserve miaka 20 kabla ya hand over power kwa mtu mwingine.
Wewe unafikiria Musalia atakuwa iko safe upande gani? Akisimama yeye mwenyewe kama Musalia paka kwa debe, akiwa kwa Raila ama akiwa kwa William Ruto? Where is Musalia safe?
Mambo ya Musalia Mwashumbe ni ngumu kidogo. Kwa sababu unaangalia hata wakati tulipokuwa mambo ya swearing in ya Raila Amolo Odinga, Musalia Mudavadi kama angepata kujitokeza wakati huo, mchakato wa siasa katika Kenya hii ungekuwa tofauti kabisa. Kwa sababu Raila angekuwa ameserve miaka yake 5 kama people's president, Musalia labda ndiye angekuwa flag bearer wa mambo ya Azimio, lakini pia hiyo ikakwepa na yeye mwenyewe hakutokea. Ukiangalia sasa Anatakikana akuwa amefanya uamuzi ya kwamba yeye anajua he is the closest person who can inherit the voting block ya Raila Amolo Odinga. Lakini wakati yeye anatakikana afanye huo uamuzi, bado yeye anatapatapa hapa na pale, hataki kufanya huo uamuzi. Na yeye labda wakati utampita, kwa sababu kuna wanasiasa wengine kama akipita Kenneth Nderitu wanatokea, kuna wale kina Peter Munya wanatokea, na hao wakipata kukuwa na serikali ya Raila Amolo Odinga 2027 wakati tutakwenda katika kura tena, itakuwa vigumu sana kwa Musalia kusema ya kwamba yeye anataka urais kama hatafanya uamuzi sasa na kuhakikisha ya kwamba serikali ya 2022 ya Raila Amolo Odinga yeye yuko ndani.
Okay, twende kwako bana. Nasikia pia unataka kiti pia, kiti fulani upande wa magharibi. Je, ni kiti gani hicho ambao unawania?
Kwa sasa Mwashumbe, mimi ndiyo kiongozi wa vijana katika Azimio la Umoja, na ninatembea Kenya nzima nihakikisha ya kwamba si eneo la magharibi tu, ya kwamba vijana Kenya nzima wamepata kuelewa ya kwamba ukombozi wa nchi na zile shida ambazo vijana wamekuwa nazo nchi nzima zinaweza pata tu suluhisho ya ikiwa Raila Amolo Odinga atapata kuchukua uongozi. Kitu cha pili, umeona ile kazi ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amefanya. Nikija hapa unaangalia expressway karibu iende kuisha. Labda hiyo ndio itakuwa ile legacy yake ambayo itakuwa inaonekana sana hapa Nairobi. Ni muhimu wa Kenya kupata kuelewa, na vijana haswa, ya kwamba yule mtu ambaye ataendesha legacy ama foundation na kuendeleza ile foundation ambaye president wetu Uhuru Kenyatta amepata kuweka ni yule ambaye amekuwa akifanya na yeye kazi bako kwa sako, si yule ambaye amekuwa akimpiga, si yule ambaye amekuwa akimtusi, si yule ambaye amekuwa kila siku akitaka kumdhulumu na kumharibia jina katika eneo lake ambalo anatoka kule Central. Nikija katika mambo ya Western, kumekuwa na siasa na kumekuwa na wafuasi. Unajua mimi pia nikuwa na wafuasi, si nikikuwa ati national leader imaanishi ya kwamba kule Western sina wafuasi. Niko na wafuasi.
Ndio.
Na hao pia wamepata kuona upeo wangu, wamepata kuona ile tajriba ambayo nimekuwa nao, wamepata kuona uongozi wangu wa vijana Kenya nzima tangu nikuwe katika University of Nairobi kama Secretary General wa SONU. Na kuna zile sauti ambazo zinatoka kule Trans Nzoia. Ukitembea kule watakuwa wanakuambia kila siku ya kwamba wanataka kuona yule kijana Alex Matere akiwakilisha katika jumba la Senate kama senator wao 2022 kusonga mbele.
Okay. Trans Nzoia.
Lakini hilo ni jambo ambalo bado ninaendelea kujadili na viongozi, Raila Amolo Odinga akiwemo, President Uhuru Kenyatta akiwemo, na wale viongozi wote ambao tunafanya kazi katika Azimio.
Okay.
Kama wataniruhusu mimi nirudi kule chini, niwache mambo ya national politics, nihakikishe ya kwamba nimeleta watu wa Trans Nzoia katika jumba la Senate, nitashukuru.
So
Lakini kama pia hao wanaona ya kwamba mimi usaidizi wangu na ile nguvu ambayo niko nayo itapata kuunganisha vijana Kenya nzima, pia nitafanya kazi hiyo
kwa ufupi utakuwa ukiwania kiti cha useneta Trans Nzoia pale vile.
kulingana na mwongozo ambao tutapata kwa viongozi wetu.
Kumetokota Trans Nzoia, by the way, kuna vita kati ya Natembeya, Chris Wamalwa na kadhalika. Who is your preferred governor? Trans Nzoia. Nani ungelipenda achukue kiti cha ugavana Trans Nzoia?
Kwa mambo ya ugavana wa Trans Nzoia, wote ni marafiki zangu.
No, hii ni personal, nimekuuliza wewe kama Alex Matere. Who is your preferred governor there?
Ndio ninakuja hapo. Wote ni marafiki wangu.
Ndio.
Chris Wamalwa ni rafiki yangu. George Natembeya, mimi pia ninaitwa Natembeya pale katikati. Yeye ni namesake wangu na ni rafiki yangu.
Okay.
Na ukiangalia ile mustakabali watu wa Trans Nzoia Kenya, mimi nataka kusema na nikidhani wananisikiza na wanajua. Trans Nzoia might be the only county across all the 47 counties ambayo haijawahi ona matunda ya devolution. Hakuna hospitali imejengwa, hakuna barabara zimejengwa, hakuna kliniki zimejengwa, hakuna vijana ambao wamepata kazi, hakuna a single project ya devolution ambayo iko kule Trans Nzoia. Zaidi ya miaka 10 tangu mambo ya ugatuzi uanze. Ukiangalia kaunti zingine kama Murang'a, ukiangalia hapa Nairobi, ukiangalia kule Mombasa, Taita Taveta, wale wanaweza kukuonyesha ya kwamba haya ndio matunda ya devolution. Watu wa Trans Nzoia hawajawahi pata yale matunda.
So ni nani unafikiria kwamba ataleta matunda?
Na sisi mimi ninataka tu kuambia watu wetu wa Trans Nzoia ya kwamba hao inatakikana waangalie wale viongozi wawili ambao wako.
So hauna preferred candidate so far?
Natembeya akikuwa upande huo, tunaona ile kazi ambayo amefanya katika national government. Chris pia wakuwe pale, lakini uamuzi utakuwa katika wapigaji kura wetu ambao wajitokeza kusema ya kwamba wale watamsupport nani na watampatia nani ugavana wa Trans Nzoia ili apate kuendeleza na kusuluhisha zile shida za wananchi wetu kule chini.
So hauna preferred candidate?
Wananchi wataamua.
Wewe hauna kama Alex?
Mimi ninafuata sauti ya wananchi, na wanasema ya kwamba sauti ya wananchi ndio sauti ya Mungu.
Sauti. Do you think kwamba itakuwa ni battle kati ya Ford Kenya na DAP Party?
Trans Nzoia?
Trans Nzoia itakuwa kati ya Ford Kenya, kutakuwa na DAP, lakini ODM pia wako, kwa sababu ODM unajua Mheshimiwa Caleb Amisi ambaye ni mbunge wa Saboti amepigiwa kura katika chama cha ODM. Sasa huwezi sema ya kwamba ODM iko nje. Ukiangalia pia pale kama pale Cherangani ambapo ninatoka, mbunge wa pale ni mbunge wa Jubilee. Mbunge wa Endebess pia ni mbunge wa Jubilee. Sasa huwezi sema ya kwamba kutakuwa tu ni vita kati ya DAP na Ford Kenya. Bado kuna hizi chama ambazo ziko na watu, kwa sababu Trans Nzoia pia ni muhimu kusema ya kwamba it is one of the most cosmopolitan counties. Kuna jamii zote. Kuna Wakikuyu, kuna Wakamba, kuna Wakisii, kuna Wajaluo, kuna Waluhya, kuna Wakalenjin. So kuna jamii zote ambazo ziko pale, na huwezi sema ya kwamba itakuwa battleground ya vyama viwili tu. Kutakuwa na vyama vingi ambavyo vitakuwa pale, lakini cha muhimu ni vile vyama ambavyo vitakuwa vinafanya kazi chini ya Azimio la Umoja vitakuwa na upeo kuchukua kile kiti cha ugavana na viti vyote vingine, kuanzia zile za MCA, kuanzia za constituency kama women rep, za governor na kila kitu. Vyama ambavyo vitakuwa chini ya coalition ya Azimio la Umoja vitakuwa na upeo kushinda vyama vingine.
Cha mwisho kabisa, if it's not Raila Amolo Odinga, nani ambao unaweza kuona kwamba anaweza kuongoza nchi kama si yeye?
2022, kama kijana ambaye ako na upeo, kijana ambaye amesoma, kijana ambaye amefanya siasa, kijana ambaye ana the best interest of the young people at heart across this country. Mambo ya elimu, mambo ya biashara, mambo ya ukulima, mambo ya kazi, mambo ya zile shida zote ambazo vijana wako nazo. Yule mtu ambaye anaweza suluhisha tu ni Raila Amolo Odinga. He's my first option, he's my second option, he's my third option, and he's the only solution to Kenyan issues come 2022 going forward.
Alright. Running mate, labda unaweza kutupatia kasiri kidogo?
Running mate bado iko wazi kwa sababu hiyo ni mambo ya Raila Amolo Odinga kuamua, lakini usisahau kwamba yeye pia amekuwa na handshake partner wake Uhuru Kenyatta.
Okay.
Hao ndio wataketi chini na kuamua ya kwamba mustakabali ambao wanataka kukua 2022 kusonga mbele ni nani. Kuna Peter Kenneth ako pale, kuna Governor Oparanya kutoka Mulembe Nation yuko pale, kuna Governor Joho kutoka kule 001 Mombasa yuko pale. Kuna wengi ambao wamejitokeza.
So hizo kwa ufupi hizo ndo options mko nazo.
Options ni mingi zaidi ya 15.
Ndio hizo options mko nazo. Okay.
Options ni mingi zaidi ya 15. Kuna Martha Karua pia, akina mama wanasema ya kwamba imefika wakati hao pia wapate kupewa ile kiti ya running mate. Kuna wengi ambao wamejitokeza, lakini wale viongozi watakapoketi chini kuangalia pia mustakabali na kuangalia wale ambao wanaweza leta kura na wale ambao wako na ushawishi, na pia cha muhimu sana, yule mtu ambaye anaweza fanya kazi na rais bila makasiriko, bila hasira, bila matusi kama ule naibu wa rais ambayo tuko nao. Huyo ndio tunataka afanye kazi na Raila Amolo Odinga, kwa sababu hiyo miaka 5 ni midogo, shida za wananchi ni mingi, shida za vijana ni mingi. Tunataka yule ambaye atampatia ile amani na ampatie support kudeliver ile agenda ambayo ako naye kwa Wakenya.
So it's a done deal kwamba Raila is gone, he's only going for 5 years. It's a done deal.
Hiyo mimi naweza kukuambia hapa kinagaubaga ya kwamba Raila tunataka akuwe transitional president. Yeye mwenyewe hajasema.
Okay.
Lakini kama sisi vijana ambao tunafanya nao kazi na yeye kazi, tunasema ya kwamba ile miaka 5 yeye akipewa, tutapata kuhakikisha ya kwamba Kenya imebadilika, na pia kukue nafasi ya vijana kukuja, kwa sababu ukiangalia wale ambao wote wako pale juu, hautaki Alex Matere abaki tu pale Senate ama abaki kuwa kiongozi wa vijana. Tunataka baada ya miaka 5 ya Raila sisi pia tukuje tukue mawaziri, tukue ma deputy president, tukue governors of this country, and that can only be possible if we have that Mandela moment. Afanye kazi miaka 5 na apate kuhakikisha ya kwamba vijana nao amepata kuwavuta na amewapatia nyadhifa za uongozi katika Kenya yetu.
Thank you very much, Mheshimiwa.
Asante sana.
Bila shaka amekuwa ni Alex Matere, youth leader and political analyst kwa mpigo tena zaidi, tukizungumza masuala kutoka upande wa magharibi pale vile, lakini amesema angelipenda pia kuenda katika hiki kiti cha useneta upande wa Trans Nzoia pale vile. All the best, my brother, and happy new year.
Thank you so much Mwashumbe, na nashukuru sana.